Kuna jambo naomba unisaidie.
Kama litakuwa chini ya uwezo wangu, nitakusaidia.
Sawa.
Hii picha ya nani?
Swali zuri. Huyu anaitwa Frank, ni askari wa asili. Amejificha katika pazia la elimu.
Amina, hayo mambo yako yatafika lini mwisho? Nimekuelewa. Na vipi kuhusu
Utapokea donge nono.
Kama ni hivyo, sihitaji uwe na mwisho.
Sitakuwepo ndani ya siku 250.
Kila kitu kina mwanzo.
Dada Kibena, siku ya pili sasa, mgonjwa haonyeshi dalili yoyote ile ya matumaini.
Kago, shida si sawa na raha. Tatizo hujitokeza ghafla, lakini kulitatua huwa linachukua muda. Yule ni mzima, hajafa bado. Nguvu ya ile dawa itapelekea lile tundu la risasi kuziba haraka.
Sio kwamba sikuamini, isipokuwa nahofia usalama wetu. Huoni kama anaweza kutua baada ya kushindwa kumtibia ndugu yake?
Hawezi kufanya hivyo. Aliniahidi kudumisha usalama wetu. Jambo lingine unalopaswa kufahamu ni kwamba mwenye maamuzi na maisha yetu ni Mungu, sio wao kwetu, sio sie kwao.
Juma, mara ya mwisho nilikupatia majukumu ya kikazi, lakini hukunipatia majibu yoyote.
Ni kweli, sio kwamba nilifanya makusudi. Nilipata ajali. Ajali ambayo ilinipelekea kupoteza fahamu ndani ya siku 3.
Pole sana, sikuwa na taarifa juu ya hilo. Vipi maendeleo yako kwa sasa?
Kuhusu maendeleo, naendelea vizuri. Nipo tayari kuendelea na majukumu yangu ya kikazi.
Majukumu yako ni yale yale. Mtu unayetakiwa kudili naye anaitwa Grace. Tukimtia mbaroni Grace, tutakuwa tumefanikisha kumpata Amina na genge lake.
Nitafanya hivyo. Vipi kuhusu Afande Judith? Hajafanikisha majukumu yake?
Judith alishambuliwa, lakini hakuzulika. Kwa maelezo yake, simu yake ilidakuliwa. Kajiandae uendelee na majukumu yako.
Jana tulicheka tukidhani kesho ni yetu, tukajenga ndoto kubwa juu ya maisha yetu, lakini upepo wa dunia umebadilika ghafla. Leo tunatazamana kwa macho yenye ukimya. Barabara tuliyopita imefika mwisho, hakuna maneno tena ya kurekebisha yaliyoharibika. Tulipigana tukasameheana mara nyingi, lakini safari moyo umechoka kuvumilia. Huu ni mwisho wa hadithi yetu.
Habari zenu wapendwa.
Salama, karibu.
Asante, naomba nikamwone mgonjwa wangu.
Kila mmoja ashike njia yake, maana muda umefika wa kusema kwa heri. Huu ni mwisho wa machozi na furaha tulizoshiriki. Huu ni
Kibena, imewezekana jamaa akaamka. Kweli mwisho unaweza kuwa mwanzo.
Kago, haupo mwisho ukiwa bado unaishi duniani. Waweza sema huu ndio mwisho wangu, kumbe ndio mwanzo mpya wa wewe kuishi.
Maana ukurasa wa mwisho tayari umeandikwa. Moyo unauma, lakini lazima nikubali, kuna vita vingine hawezi kushindwa kwa
Hii basikeli nayo kila siku majanga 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 majanga. Matatizo yataisha lini?
Munange, habari yako?
Kataba, sihitaji salamu yako kwa sababu wewe sio mtu mzuri katika maisha yangu. Alafu hivi leo una matatizo gani baba leo? Mbona uko hivi mzee? Unaenda mashorati? Kataba, siku hizi unacheza kung fu mzee? Ama kweli dunia ina mambo. Ukistaajabu ya Firauni utaona ya Musa leo.
Munange, naomba unisikilize kwa makini. Leo sijaja kucheka na mtu yoyote. Sikiliza, sijaja kucheka na mtu yoyote Munange. Yaani kuna kitu ukijui kwenye maisha yako tangu nione enzi hizo mi kitambo mwanajeshi. Alafu sijaja hapa kuanza kujifunza judo au kung fu. Nikukumbushe tu, kaka yako na ubabe wote ule nilimfundisha mimi. Mimi ndo nilikuwa master wake. Sikiliza nikwambie, leo nimekuja kuweka sawa kila kitu. Nimekuja kuweka sawa kila kitu. Unanielewa?
Yaani we baba, huna cha wanajeshi wala mgambo wala sungusungu wala nyungunyungu. Baba, upo upo tu kama tiara, ueleweki mbele wapi nyuma wapi, una hang tu. Sasa sikiliza nikwambie, hizi mvi usifikirie nimepaka rangi mzee.
Yeah. Kila kitu kina mwanzo na kila mwanzo na mwisho wake. Huu ni mwisho. Jana tulicheka tukidhani kesho ni yetu, tukajenga ndoto kubwa juu ya maisha yetu, lakini upepo wa dunia umebadilika ghafla. Leo tunatazamana kwa macho yenye ukimya. Barabara tuliyopita imefika mwisho, hakuna maneno tena ya kurekebisha yaliyoharibika.
Mazoezi uliyofanya yanaupatia mwili ukakamavu na kukufanya urejee katika hali yako ya hapo awali.
Na mara nyingi,
Karen, najivunia sana uwepo wako katika maisha yangu. Umekuwa msaada mkubwa kwangu, pengine bila.
Seti, utu wako na huruma yako ndivyo vimenifanya kuwa na wewe hadi sasa. Mimi ndiye ninayepaswa kukushukuru. Umepambana kunitoa mwisho, sasa naanza mwanzo. Asante.
Asante na wewe pia.
Unaweza ufahamu waliotuvamia na kutushambulia usiku ule?
Ndiyo, nawafahamu. Sio kuwafahamu peke yake, hata mimi niliwahi kuwa mmoja wao.
Kumbe wewe pia sio mtu mzuri.
Hapana Karen, umeninukuu vibaya. Nimesema hivi, hata mimi niliwahi kuwa mmoja wao. Sijamaanisha kuwa mimi ni mmoja wao.
Bila shaka pale tulipohamia umewaelekeza wewe.
Hapana, sikuwaambia, na pia sikuhitaji wafahamu ninapoishi. Ndiyo sababu ya kukusihi ukae ndani bila kutoka.
Kurudi nyuma, maana ukurasa wa mwisho tayari umeandikwa. Moyo unauma, lakini lazima nikubali, kuna vita vingine haviwezi kushindwa kwa kupigania. Wakati mwingine kuachia ndio ushindi, hata kama machozi yanadondoka usiku wa manane. Na kama kesho tutakutana tena, tutakuwa wageni wenye kumbukumbu za zamani, tutatazamana na kutabasamu kwa mbali.
Karen, mbona umedumbukia kwenye dimbwi la mawazo?
Moja, huu ni mwisho, mwisho wa ahadi na ndoto zetu. Kila mmoja ashike njia yake, maana muda umefika wa kusema kwa heri. Mwisho wa safari, mwisho wa maumivu.
Seti, usiniogope. Naitwa Zainabu, nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Unamfahamu Adolf Hitler? Na kuuliza usinitolee macho. Unamfahamu Adolf Hitler? Che Guevara? Sasa kawaulize mzee. Wale waliniona tu wakajikojolea wenyewe. Umeelewa?
Yaani wewe unapomzungumzia Adolf Hitler, huyo Che Guevara, wale mimi nimewafundisha vita. Alafu kama hujui Escape from Sobibor, yaani ile Sobibor nilitengeneza mwenyewe. Wewe ulinifanyia fujo shambani, si ndio? Ukaona umewini, ukajiona wewe ndio mbabe. Sasa leo nimekuja kivingine, nataka ili anga lote lijae damu, yaani kila tukipita tuone damu yako tu, harufu yako na manyoya, yaani popote pale kila mtu. Niache historia kwenye hii ardhi kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye nimemuua Munange.
Toka lini ukaona mwanajeshi anavaa yeboyebo? Jeshi la nani hilo la yeboyebo? Eh? Ni jeshi la nani hilo la yebo? Alafu unavyosema umekuja umejipanga. Umejipangaje? Maana si wenzao tulishajipanga zamani. Eh? Si wengine tulishajipanga zamani kimwili mpaka kiroho. Alafu mimi sipiganagi vita za hivi hivi tu. Napigana vita za kimwili na za kiroho mzee. Sawa? Mimi nilifikiri umekuja na silaha kubwa. Kumbe kasi yake yenyewe ndio hapo. Mzee, hata mimi mwenyewe niko vizuri. Alafu sikiliza vita zile za Kijapani. Wajapani wanapenda kutumia visu. Mimi ni Mchina mzee, huwa natumia fimbo, sawa? Umesikia?
Daki Touchez on the beat. Violet, jina ambalo kila mtu analisikia lakini hakuna anayemfahamu. Hii ni simulizi ya mwisho. Violet, Violet, nani anakujua? Kila mtu anakutaja lakini hakuna anayekuona. Violet, Violet, tishio kwa dunia.
Mama, unapaonaje mahala hapa?
Ni pazuri sana, yaani pananikumbusha enzi ya ujana wangu.
Nimefurahi kuliona tabasamu lako lililojaa furaha toka moyoni.
Anapowasili hata nguvu kimbia. Yeah. Mitaani wanazungumza, jina lake ni moto. Hakuna picha yake, lakini hadithi zake ni kubwa kuliko watoto kwa wazee wanajiuliza ni nani? Mbona kila kitajwa hofu ingia moyoni? Anatembea gizani kama kivuli kisichoonekana, akiingia sehemu matumaini anayeyuka taratibu sana. Watu wanatafuta ukweli, wanachimba kila kona, lakini Violet hubaki siri kama fumbo lisilo na jibu. Matajiri na masikini wote wanamtaja, viongozi na raia wote wanamhofia. Ni jina lililojaa nguvu kuliko radi angani. Anapotajwa dunia husimama kwa sekunde chache. Violet, Violet, nani anakujua? Kila mtu anakutaja lakini hakuna anayekuona. Violet, Violet, tishio kwa dunia. Anapopita wacha hofu na majonzi ya milele. Yeah. Hakuna anayejua anatoka upande gani, lakini hatari zake zinaonekana kila mali. Watu wanakesha wakitafuta
Alex mwanangu, yaani sijawahi kuona una furaha kama siku ya leo, mpaka umejisahau kwamba hapa tunatakiwa tuhudumiwe, ukanihudumia mwenyewe.
Ya, sio mbaya kumhudumia mama yangu kipenzi. Furaha yangu si furaha bila furaha yako. Umenielewa mama?
Hakika moyo wangu umeanza mwanzo na kusahau mwisho wenye mateso makali.
Nani huyu? Mbona kila mtu anamzungumzia? Nani huyu? Mbona kuna aliyewahi kumwona? Violet, jina linalotikisa dunia. Violet.
Kuna jina linaitwa Violet.
Mama. Mama!
Hayupo anayemjua, japo anaishi naye.
Mama! Mama! Mama!
Mwisho unaweza kuwa mwisho. Kuna mwisho unaweza kuwa mwanzo. Mauaji, ubakaji na mapenzi, mwisho kuwa mwisho au mwisho kuwa mwanzo.
Tumemkosa ndege yetu, ilitakiwa tumuondoe uhai yule manzi.
Yule manzi hakuwa peke yake, kuna mtu anashirikiana naye.
Msela safi, ulivyoshuti risasi kuna raia kusikia pa. Vipi, ulifanikisha kuiona sura yake?
Hapana, sikuiona sura yake. Ninachokumbuka, nilifanikiwa kumshuti katika bega lake.
Huyo mtu akiwaishwa hospitalini, uwezekano wa kupona 85% upo, na 15% zilizobaki anaweza kufariki endapo atachelewa tu kupata huduma.
Kila sina uhakika na unachokisema. Kwa namna risasi ilivyozama mwilini mwake, na uhakika atapoteza maisha.
Badnam, sio kila risasi inayoingia mwilini ina uwezo wa kuua.
Nimepata wazo.
Ni wazo gani hilo?
Tunatakiwa kuchunguza na kutambua risasi iliingia katika mwili wa nani.
Unahisi itakuwa rahisi kuzunguka Nkololo nzima kumtafuta huyo mtu?
Ni lazima iwe hivyo. Bila kufanya hivyo, hatuwezi kutambua tunapambana na maadui wangapi.
Habari zenu.
Ni nzuri kiongozi.
Kiongozi. Nahitaji mrejesho wa kazi ya jana. Sijauliza mabubu na sitopenda kuuliza mara mbili.
Kazi ya jana tulifanikisha.
Vizuri. Hivyo ndivyo huwa napenda kazi zifanyike. Laiti kama ningesikia majibu ya kushindwa, risasi ya ubongo ingemkuta mmoja wenu. Saa 3 usiku kuna kazi ya kufanya. Good day.
Poleni sana kwa matatizo yaliyowapata. Kwa sasa mama yetu anaendelea vizuri, japo alipatwa na mshtuko mdogo tu uliopelekea presha yake kupanda. Kwa leo hatutamruhusu, tutamweka kwa ajili ya uangalizi. Kufikia kesho, kama atakuwa anaendelea vizuri, basi tutamruhusu. Mnaweza kurudi nyumbani. Kesho asubuhi mtarejea.
Asante sana daktari.
Ghafla leo tunatazamana kwa macho yenye ukimya. Barabara tuliyopita imefika mwisho, hakuna maneno tena ya kurekebisha yaliyoharibika. Tulipigana tukasameheana mara nyingi, lakini safari hii moyo umechoka kuvumilia.